Nimetakiwa nije kusalimia, mie mdomo unaniwasha, nikianza kusema mwenyekiti wetu atakosa muda wa kutueleza. Sasa naambiwa niseme, nataka kusema hivi, na shemeji yangu fundi muashi, fundi saramala, fundi ujenzi, mara nyingine huwa tunamwita pale nyumbani kutusaidia. Karibuni tukapiga simu, mbona hatukuoni? Ilikuwa saa 12 jioni. Akanambia, anamwambia ndugu yake mke wangu, niko jaani, nalijua enja, natafuta vyuma vibovu nyende nikauze nipate 2000 nikanunue mkate ninywe chai na watoto. Sisemi hadithi, nasema kweli ilivyokuwa. Nikapiga la haula, nikawaambia hebu muombe simu yake. Akanipa simu yake, nikamtumia shilingi 10,000 zilizoko kwenye simu yangu. Tunamrudia, ushaipokea? Simu haiti tena. Nikamwambia mama watoto, mpigie mkewe. Akampigia mkewe. Huyu bosi yuko wapi? Samahani nikisema kishamba. Kayawa hapa hata sijikenda wapi, njaa inatuuma hatujui cha kutenda. Sasa ninasema hivi kwa sababu gani?
Anajua kwamba kuna watu wanakufa njaa mitaani. Ndugu yangu, mtaani kuna njaa.
Mchezo kuna njaa mtaani. Sasa nyie ndio mnayekwenda kupiga kura. Unapokwenda kupiga kura, hebu kaa ufikiri, njaa hii iliyoko sasa umpe CCM ukae na njaa tena miaka 5 ijayo? Ndugu zangu, tunachohitaji ni mabadiliko, na mabadiliko tumeangoja muda mrefu. Inshallah, kwa uwezo wa Mungu, njaa hii inamuuma kila mtu, hata polisi hawasemi tu. Njaa hii inamuuma kila mtu, hata hao majanjawidi na TMTM. Wote tutaabani. Tuamue kumpa kura Mheshimiwa Othman Masoud Othman arekebishe mambo, angalau tupate milo 3 kwa siku. Jamani, angalau milo 3 kwa siku. Miaka 40 sasa 60 hatujawahi kushiba. Salamu zangu, twendeni tukapige kura, tulete mabadiliko. Mengi nitapangiwa mara nyingine nizungumze kwa urefu. Leo mmetakiwa nisalimie, na mie si jambo, nipo bwana, msione kimya. Asanteni sana na washukuru. Asante.